Ambaye yu hai na ambaye anaishi. Kwa hivyo nataka kushukuru kwa sababu ya vipindi vyote vilivyotangulia mbele yangu, na vile vile nami yule Roho ambaye ameongoza watumishi wa Mungu, pia nami ninamwomba akaniongoze katika kipindi hiki, ili ya kwamba tukimaliza kwa pamoja tuwe tumemtukuza na kumuinua Mungu katika mahali hapa. Kwa hivyo kwa moyo mkunjufu na kwa unyenyekevu ningeomba tuombe ili ya kwamba tuingie katika somo la jioni ya leo. Baba wetu mtakatifu, Mkombozi, hatuna lingine ila kukushukuru kwa sababu umetukubalia na umetupea kibali tunene neno lako jinsi tulivyo. Tunaomba msamaha wa dhambi, Mungu wetu, utuoshe na damu ya Yesu Kristo iliyotiririka katika mlima Kalvari, ili ya kwamba tunaponena neno hili litusaidie kama wanenaji, lisaidie wanaosikiza, lisaidie wanaotutazama, na mahali popote linapofika Mkombozi, lilete mabadiliko na maandalio katika maisha haya kwa ajili ya maisha ya milele. Wacha mapenzi yako yatendeke na yote yatendeke kama vile upendavyo. Ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Kwa hivyo leo katika jioni ya leo tunaenda kujifunza hali ya wafu. Kwa sababu gani tunataka kujifunza hali ya wafu? Wafu, mambo ya wafu yameleta utatanishi katika sayari ya dunia kwa watu ambao sio Wakristo na hata wale ambao ni Wakristo. Sasa tunataka kutazama, tuchunguze, tuende ndani sana kwa maandiko, tujue ni kwa nini tunakufa na tunapokufa ni kitu gani kinatendeka, na baada ya kifo tunaenda wapi na ni kitu gani kitakuja kutendeka. Kwa hivyo kwa muda mchache ulio mbele yetu, nachukua nafasi hiyo nikikualika mwalimu wangu unisomehe fungu la kwanza, mbona tunakufa. Kitabu ni Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26.
Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu,
kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote
na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Wachia hapo. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba Mungu mwenyewe afi. Kwa hivyo kama vile Mungu afi, na sisi alipotuumba hakutuumba kwamba tukufe, alituumba ya kwamba tudumu milele kama yeye anaishi milele. Na sasa mbona tunakufa? Rekebisha hapo. Fikiria Petri itaisha. Mbona tunakufa? Ndilo swali. Mwanzo 2 fungu la 15 kuteremka, ndio tuone sasa hii mambo ya kukufa imetokea wapi, na Mungu mwenyewe afi na amesema ya kwamba tukae kama yeye. Sasa mbona tunakufa? Mwanzo 2:15 hapo kuteremka, maandiko inasema,
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
akamuweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza.
Endelea kusoma.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, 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 usile.
usi,
Sasa hiki kitu mbona kinanihangaisha hivi? Usile. Moja mbili. Ni Petri kweli? Inasema ya kwamba usile. Je, utakapokula kutatokea nini? Ni Petri kweli?
kwa maana si
Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
utakufa hakika.
Kwa hivyo sababu inafanya mwanadamu aliyekuwa aishi milele anakufa ni maagizo aliyopewa na hakuyafuata. Wakati alikosa kuyafuata maagizo haya, sasa aliambiwa ya kwamba Kuna mambo mawili mbele yako, ya kwamba kutii na kutotii. Sasa mwanadamu alipokosa kutii na akaagizwa, kuna matunda ambayo ustahili kula na ukila hakika utakufa. Sasa huyu mwanadamu haya matunda alikula, Mwanzo 3 fungu la kwanza kuteremuka.
Basi
Basi nyoka alikuwa sio Petri mtumishi, sababu ingekuwa ni Petri ingekataa moja, sababu ile nazima na hii nazima, labda zile nini, zile waya za mitambo. Rudia fungu. Karibia zile waya gusagusa, muone hapo ndio kuna shida. Endelea kusoma, Mungu atukubalie kwamba ili somo liende kwa njia mubashara zaidi.
Basi wa mwitu
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliyowafanya Bwana Mungu,
aliyowafanya Bwana Mungu.
akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
ati hivi ndivyo alivyosema,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, musile matunda ya miti yote ya bustani. Tuendelee kusoma.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema
Mungu amesema msiyaguze,
msiyale wala msiyaguze,
kafa.
Musije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa.
Hakika hamtakufa. Hapo uachie hapo. Ukienda kusoma mtiririko huo, walipokula sasa ndio kifo ikatokea hapo. Sasa walipokula, Mungu akawaambia namna gani? Katika fungu la 19 hapo mstari wa mwisho. Kwa jasho lako,
Kwa jasho lako,
kwa jasho lako,
kwa jasho la uso,
kwa jasho. Hebu badilisha hizo Petri tuone kama ni hizo. Sasa hii shida ni gani? Hebu posa. Mwanzo 3:19.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
hata utakaporudia ardhi
hata utakapoirudia ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Kwa maana u mavumbi wewe,
Kwa maana u mavumbi wewe,
nawe mavumbini utarudi.
Nawe mavumbini utarudi. Sasa hapa Mungu alituahidi ya kwamba tukae milele, lakini kwa sababu ya kuasi, kutotii, sasa tukaambiwa tutakufa. Kwa hivyo kifo ilianzia hapo. Sasa hii kukufa imeleta shida nyingi hata katika kuabudu. Wengine wanaamini mtu akifa anaweza akaombewa ili ya kwamba dhambi zake zikafutwe. Wengine wanaamini mtu akifa tena huwa anaongea na watu. Wengine wanaamini, yani kuna vituko mingi watu huwa wanaamini katika kufa huku. Kitabu tusikie ya kwamba anayekufa ako na ufahamu ama anaweza kukumbukwa. Kitabu tunaita Mhubiri 9 fungu lake lile la 5. Maandiko matakatifu yanasema,
kwa sababu walio hai wanajua,
kwa sababu walio hai wanajua
ya kwamba watakufa,
ya kwamba watakufa kidogo. Kwa hivyo ndugu mpendwa, mimi na wewe sasa tu hai, tuwafahamu ya kwamba tutakufa, lakini kwenda chini.
Lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote. Kwa nini?
Wala hawana ishara tena,
wala hawana ishara tena,
maana kumbukumbu lao,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
limesahauliwa, Mapenzi yao, na machukio yao, na
mapenzi yao na machukio yao na ushuhuda yao
imepotea yote pamoja,
imepotea yote pamoja,
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote.
Soma tena hilo, rudia.
Wala hawana sehemu tena Katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Hilo fungu linaeleza mambo yote. Yaani wanaofanya kitu cha makumbusho, hii haiko kwa maandiko na haifai. Wanaofanya kusema kwamba eti niliongea na baba yangu, hayo ni mapepo, haiko. Sababu kumbukumbu lake linasaulika na hana sehemu kwa wale walio hai, isipokuwa mimi na wewe ndio tunajua ya kwamba tutakufa. Kwa nini aweze akamtukuza? Zaburi 146 fungu la kwanza kuteremka mpaka lile la 4. Zaburi 146. Uliye na baba. Ule mramu. Zaburi 46 fungu lake la kwanza kuteremka. Kwa nini sasa huyu mfu astahili?
Haleluya!
Haleluya!
He nafsi,
Nafsi yangu msifu Bwana.
nitamsifu Bwana muda ninaoishi.
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba mtu ambaye anayeishi, anayepumua kama mimi na wewe, ndio tutakaye msifu Bwana, ndio tutakao tubu, kwa sababu sisi tunapumua na tunaishi. Endelea kusoma. Endelea kusoma. Ni hizo kepo tu ndio shida. Soma tu sasa, Mungu atatukubalia.
Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
Nitamwimbia Mungu wangu ningali hii hai. Kwa hivyo ndugu wapendwa, vile mlikuwa mnaimba hapa, si mlisema kuna mmoja mwenye mlikuwa mnaimba na yeye akalala? Anaweza simama hapa imbe? Kwa sababu yeye ni mfu, lakini wewe ukiwa hapa utaimba na utamtukuza.
Hawezi.
Kwa hivyo siku nasi ikifika tukilala, hatutakuwa tunahubiri sababu sisi ni wafu. Inaendelea kusoma. Msiwatumainie wakuu,
Wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Pumzi
Pumzi yake hutoka,
hurudia udongo wake,
hurudia udongo wake.
siku hiyo mawazo yake yapotea.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake.
Wachia hapo hilo fungu. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiona ndugu yako, baba yako, mama yako, yoyote yule amepumua pumzi ya mwisho ya kufa, huyo sasa sio mtu ila ni mchanga, anastahili maziko. Kwa sababu gani? Huyu mtu, mbona sasa mtu kufa ni kitu gani kinatendeka katikati ya mtu ili kwamba anakufa na mawazo yanapotea? Mwanzo 2 fungu la 7. Mwanzo ni 2 fungu lake la 7, maandiko matakatifu yanasema
Okay. 2 fungu la 7.
Biblia inasema
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo mtu ni mkusanyiko wa mavumbi ya ardhi na pumzi ya uhai, ndiyo inafanya mtu anakuwa hai. Sasa kifo ni nini? Hivi viwili vinavyotengana, yaani pumzi ya uhai na hii udongo, huyu mtu anatangaza ya kwamba amekufa. Je, ikiwa sasa hii pumzi imeondoka, tumegundua ya kwamba huu mwili ambao ni mchanga unarudishwa mchangani ulikotoka. Sasa pumzi nayo huwa inaenda wapi? Kitabu ni Mhubiri 12 fungu la 7. Mhubiri 12 fungu la 7. Mhubiri 12 fungu la 7.
Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
Nayo mavumbi uirudia nchi kama yalivyokuwa, yaani hapo ndio yaliyotwaliwa.
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho umrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hivyo hivi viwili vinavyotengana hamuna uhai, isipokuwa kila kimoja kinaelekea penye kilichotoka. Kwa hivyo ni kumaanisha sasa mtu anapokufa ni kitu gani anaandamana nacho kuelekea kaburini? Kitabu ni Ufunuo 14 fungu lake lile la 13, ili ya kwamba tuone mtu anapokufa ni kitu gani unaandamana nacho kwenda kaburini, na ni kitu gani ambacho utakuja kufufuliwa na kwacho Yesu atakaporudi. Maandiko inasema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
nikasikia sauti kutoka mbinguni
Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema
Naam, asema Roho,
wapate kupumzika baada ya taabu zao,
wapate kupumzika baada ya taabu zao,
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
kwa kuwa matendo yao yaambatana nao. Kwa hivyo ni kumaanisha mtu anapokufa, akikufa mlevi aweze akafufuka padiri, kinachofufuka ni mlevi. Akikufa mwizi aweze akafufuka pasta, kinachofufuka ni mwizi. Kwa hivyo hamna mabadiliko ya kwamba fulani amekufa ili ya kwamba ukamwombee zaidi ya yote akafufuke, yaani akakombolewe. Huo ni uongo, kwa sababu akifa mlevi kitakachofufuka ni mlevi. Ni kwa nini? Kuna baada ya hukumu, yaani baada ya kifo ni hukumu ama ni wokovu? Waibrania 9 fungu la 27. Waibrania 9:27. Maandiko inasema 9:27 Waibrania, ili ya kwamba tusikie baada ya kifo ni hukumu ama ni wokovu. Maandiko inasema,
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu.
na baada ya kufa hukumu.
Ndugu mpendwa, iwe ni Innocent Wabuyele, iwe ni mhubiri yote aliye hapa, umutazame kwa runinga, umusikize kwa redio, acha mkutanoni, anakuambia ya kwamba uombee maiti, uongo peupe mchana wa Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu akifa anachongoja ni nini? Ni hukumu.
Hukumu.
Anayeutubu ni mtu wa namna gani? Kitabu Warumi 10 fungu la 9. Warumi 10 fungu la 9. Warumi 10:9.
Warumi 10:9.
Maandiko inasema,
Kwa sababu ukimkiri Yesu
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Kwa hivyo atakayeokoka ni yule ako na uwezo wa kukiri na kinywa chake kwa kusema, kutamka. Kwa hivyo bila kutamka hamna wokovu, hautatamkiwa na mwingine ili ya kwamba uokoke. Kwa hivyo mambo ya wokovu sio kuambukizwa kama pollen grains ya mahindi, hapana. Sasa mbona ili ya kwamba anayetamka huyu ni mwenye amekufa ama ni mwenye ako hai? Isaya 38:18 na 19. Isaya 38:18 na 19. Tusikie kwamba aliye na uwezo wa kutamka ni mwenye ako hai ama ni mwenye amekufa. Maandiko inasema namna gani, mtumishi wa Mungu? Isaya 38:18 na 19.
Kwa kuwa kusimu
Kwa kuwa kuzimu
kuwezi kukusifu,
hakuwezi kukusifu,
mauti haiwezi kukuadhimisha,
mauti haiwezi kukuadhimisha.
wale
Wale washukao shimoni
hawawezi kuitarajia kweli yako.
hawawezi kuitarajia kweli yako. Endelea kusoma.
Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakayekusifu.
Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakayekusifu. Nini mbaya na hizi vitu na hii point nataka isikike. Naam, aliye hai ndiye atakayekusifu.
Kama mimi leo, Baba atawajulisha watoto kweli yako.
Kama mimi leo, Baba atawatuliza watoto kweli yako. Kwa hivyo atakaye tubu na atakaye nena na Mungu ni yule aliye hai kama mimi wewe leo. Lakini kusema kwamba mtu amekufa na hakika muweke mahali pema peponi, huo ni uongo. Swali nikuulize, wakati nimekufa niko mochari, sasa hapo siko mahali pema peponi, lakini nikiletwa kwa kibanda siku ya maziko, sasa mnaanza kuniambia mahali pema safari ya kwenda peponi. Wote tusikie kama kuna peponi ama hakuna. Kitabu ya Yohana 8 fungu yaani 5 fungu lake 28 kuendelea, tusikie kama kuna peponi. Maandiko inasema, Biblia inasema tuko wapi? Ndio hiyo, soma.
5:28 Yohana inasema,
Inasema
msistaajabie maneno hayo.
John, si ukaribia zile vitu uone kama sitasikia damu yako. Ile kepo naona ndio shida. Jaribu tu.
Kwa mapenzi ya Mungu. Igusaguze tu itasikia damu yako, endelea vizuri. Soma mtumishi.
Msistaajabie maneno hayo,
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
ambayo watu wote waliomo makaburini, yaani Wakristo na wasio Wakristo, sababu Yesu atakaporudi duniani atakutana na makundi mane. Kuna makundi mawili yaliyo kaburini na makundi mawili yaliyo duniani. Hayo yote tutaona vile yatatendwa Yesu atakaporudi. Endelea kusoma.
Wataisikia sauti yake,
Sasa wote kuna wakati wataisikia sauti ya Bwana,
nao watatoka,
nao watatoka.
Wale waliofanya mema
Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya
na wale waliotenda mabaya Kwa ufufuo wa hukumu.
kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, hamna mambo ya kwamba kuna mahali Mungu anahifadhi ama anaweka roho zilizo takatifu penye zote takatifu na sio takatifu, ukiwa umekufa siko kaburini. Wakati wa Yesu atakaporudi ndiye kuna ufunguo wa kutenganisha wale watakatifu na wasio watakatifu. Sasa hapa katika sehemu mbili, wenye walio kaburini, tumegundua ya kwamba kuna watakatifu na wasio watakatifu. Ni akina nani watafufuliwa kwanza? Kitabu ya Tesalonike wa kwanza 4 fungu la 16, ili ya kwamba tuone Yesu atakaporudi ni akina nani watafufuliwa kwanza. Maandiko inasema 4:16 wa Tesalonike. 4:16 wa Tesalonike, tuko hapo?
4:16.
Maandiko inasema
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
nao waliokufa katika Kristo Watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza.
Kwa hivyo ndio kusema katika haya makundi mawili yaliyomo kaburini, Yesu atakaporudi, watakaofufuliwa kwanza ni wale ambao walikufa katika Kristo, yaani wakiwa watakatifu watafufuliwa kwanza. Sasa hao wengine ambao sio watakatifu watasalia mule kaburini, na haya makundi mengine mawili yatakayopatikana duniani, Yesu atakaporudi watafanywa namna gani? Sababu kutakuwa wale ambao ni watenda maovu na kutakuwa wale ambao ni watenda mema. Sasa watafanywa namna gani? Kitabu wale ambao wako hai na ni watenda mema watafanywa namna gani? Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 15:52, maandiko matakatifu yanasema. Wakorintho 15 wa kwanza fungu lake la 52.
15
52.
52.
Biblia takatifu inasema
Inasema hivi: kwa dakika moja
kwa dakika moja kufumba na kufumbua,
kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho,
wakati wa barabanda ya mwisho,
maana parapanda italia
maana barabanda italia
na wafu watafufuliwa,
na wafu watafufuliwa
wasiwe na uharibifu,
wasiwe na uharibifu,
nasi tutabadilika.
Nasi tutabadilika. Kwa nini tutabadilishwa hii mili? Ili ya kwamba watakatifu wamefufuliwa. Sasa wenye tuko hapa duniani hatujakufa, tutabadilishwa. Mbona hii mili inabadilishwa? Hapo hapo penye uko fungu la 40, sababu hii mili haiendi mbinguni. Soma.
Fungu la 40.
Hapo 15 hiyo Wakorintho.
Tena kuna miili ya mbinguni
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
na miili ya duniani.
Kwa hivyo jambo la kubadilishwa hii mili haiendi mbinguni, sababu haifai kule. Kwa hivyo hii itabadilishwa, ivalishwe miili ya kwenda mbinguni. Sasa huyo anakuambia kuna mahali pema peponi. Unaona kuna hilo fungu? Si ni uongo tu.
Kwa hivyo hiyo sasa hakuna, hiyo ni mambo ya uongo. Sasa tumegundua ya kwamba ikiwa hawa wengine sasa wenye ni watenda dhambi na wako hai watafanywaje Mungu atakaporudi? Yeremia 25:33, ili ya kwamba tusikie hawa wenye wako hai na tena ni watenda dhambi, sababu hawa wengine ambao ni watenda mema wameshanyakuliwa, wameenda mbinguni na Yesu. Sasa hapa duniani ni nani atabaki? Na hawa wenye ambao ni watenda dhambi watafanywaje? Yeremia 25:33, maandiko matakatifu yanasema,
Na waliouawa na Bwana siku ile
na waliouawa na Bwana siku ile
watakuwapo
soma vizuri. Soma.
toka upande mmoja wa dunia
Watakuwapo toka upande mmoja wa dunia
hata upande wa pili,
hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa,
hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa. Watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi. Kwa sababu gani? Wenye ambao ni watakatifu wameshanyakuliwa, wameenda na Mungu. Sasa wenye dhambi wamekufa, kwa hivyo hawataliliwa wala hawatazikwa wala hawatakusanywa, kwa sababu hakuna mwenye anayewakusanya. Sasa wakati huo dunia itakuwa hali gani? Yeremia 4:23. Dunia itakuwa hali gani? Yeremia 4:23. Maandiko yanasema
4:25 na 3.
23, 4:23 Yeremia.
Maandiko yanasema hivi: naliangalia nchi
Wacha yaseme. Naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu.
na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Nalisiangalia mbingu,
Nalisiangalia mbingu,
nazo zilikuwa hazina nuru.
nazo zilikuwa hazina nuru. Kwa hivyo ni kumaanisha dunia itabaki ukiwa bila watu. Sasa katika hii dunia atakayekaa pale ni nani? Ni nani atakayepatikana katika hiyo dunia sasa na atakuwa amefungwa? Ufunuo 20 fungu lake la kwanza. Tuone sasa wakati wale watenda dhambi wote wamekufa, hawajazikwa wala kuliliwa wala kuombolezwa, na wenye ambao ni watenda dhambi walio makaburini wamesalia pale, watenda mema wamesanyakuliwa, waliokuwa kaburini na walio hai wameenda wapi sasa? Soma. Anza fungu la kwanza.
23. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni,
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
mwenye ufunguo wa kuzimu
mwenye ufunguo wa kuzimu
na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
Akamshika yule choka,
akamshika yule choka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani,
yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000,
akamfunga miaka 1000,
akamtupa katika kuzimu,
akamtupa katika kuzimu,
akamfunga akatia muhuri juu yake,
akamfunga akatia muhuri juu yake,
asipate kuwadanganya mataifa tena.
asipate kuwadanganya mataifa tena kidogo. Kwa hivyo kumaanisha kufa kwa watu wote na kunyakuliwa kwa watu wote ndio kufungwa kwa shetani. Kwa hivyo shetani atafungwa kwa miaka 1000 na sisi tutakaa mbinguni kwa miaka 1000. Kisha baadaye kutatokea nini? Endelea kusoma.
Akamtupa katika kuzimu,
Akamtupa katika kuzimu,
akamfunga akatia muhuri juu yake,
akamfunga akatia muhuri juu yake,
asipate kuwadanganya mataifa tena,
asipate kuwadanganya mataifa tena
hata ile miaka 1000 itimie.
hata ile miaka 1000 itimie.
Na baada ya hayo
Na baada ya hayo
yapasa afunguliwe muda mchache.
yapata afunguliwe muda mchache.
Kisha nikaona viti vya enzi,
Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za hao waliokatwa vichwa
Nami nikaona roho za wale waliokatwa vichwa
kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu
kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu
na kwa ajili ya neno la Mungu,
na kwa ajili ya neno la Mungu,
na hao wasiomsujudia yule mnyama
na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake,
wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa
wala hawakuipokea ile chapa
katika vipaji vya nyuso zao,
katika vipaji vya nyuso zao, wala katika mikono yao.
wala katika mikono yao, Nao wakawa hai,
Nao wakawa hai,
wakatawala pamoja na Kristo
wakatawala pamoja na Kristo Miaka 1000.
miaka 1000.
Kwa hivyo ndugu wapendwa, mimi ninatamani sana safari hiyo, ili ya kwamba nijikute katika hii safari ya kukaa na Kristo miaka 1000 kule mbinguni. Na hapa shetani amefungwa. Sasa ikiwa amefungwa, atakuja kufunguliwa lini? Endelea kusoma.
Hao wafu waliosalia
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai
hawakuwa hai hata itimie miaka 1000.
hata itimie miaka 1000. Kwa hivyo wale wafu waliomo makaburini ambao ni watenda dhambi na wale waliokufa bila kuliliwa wala kuombolezwa wala kuzikwa, walidumu hapo kwa miaka 1000. Halafu
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
huo ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu ni yeye na aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu,
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu,
bali watakuwa makuhani wa Mungu
bali watakuwa makuhani wa Mungu na nataka uruke usome fungu la 7 ndio tuende haraka sababu masaa yanaisha.
na wa Kristo. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake,
shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake,
naye atatoka kuwadanganya mataifa
naye atatoka kuwadanganya mataifa
walio katika pembe nne za nchi,
walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita,
Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
ambaye hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Wakapanda juu ya upana wa nchi.
Wakapanda hata wachia hapo. Kwa hivyo baada ya kukaa miaka 1000 mbinguni, sasa inapoisha, Yesu atashuka na Yerusalemu na wote, ili kwamba shetani naye na hao ambao waliokufa wanaitwa Gogu na Magogu, yani watenda dhambi, watafufuliwa waungane na shetani waanze vita. Baadaye ndio watapotezwa milele. Kwa hivyo ndugu mpendwa, chenye tulikuwa tunatafuta hapo ni ya kwamba hamuna mahali roho zilizokufa zinahifadhiwa, ili ya kwamba usiombee sije zikaokoke. Na kuna mambo mengine unaambiwa ya kwamba mfu umtolee sadaka ili ya kwamba ukamuonge Mungu akaenda kusamehewa. Mungu anakubali hiyo? Wacha tumuulize Mungu. Zaburi 49 fungu lake la 7. Tusikie ya kwamba Mungu unaweza ukamuonga kwa sababu ya ndugu yako ili ya kwamba ukamuombee akaponyoka katika dhambi. Maandiko inasema
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
wala kumpa Mungu fidia
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
kwa ajili yake.
Kwa hivyo ndugu wapendwa, mtu asikudanganye eti uko kwa matanga ama kwa mazishi masiko ya mtu, eti unapeana sadaka ili ya kwamba fulani aende kuombewa aende mbinguni. Huo ni uongo, hamuna andiko kama hilo na ni wizi. Mwache kabisa hiyo pesa, mleta hapa tukule tupate nguvu tukufunze ukweli. Huo ndio ukweli. Sasa hao ambao wamekufa huwa wanakaa wapi? Mahali pema peponi ama wapi? Soma fungu la 11 hapo hapo.
Fungu la 11. Makaburi ni nyumba zao
Makaburi ni nyumba zao hata milele.
hata milele.
Kwa hivyo hamna mahali eti kwamba wafu wanaenda kukalishwa katikati ya anga. Anayekaa katikati ya anga ni nani? Ni Mungu ama ni roho wa shetani? Waefeso 2:2. Waefeso 2:2. Waefeso 2:2.
Waefeso 2:2.
Maandiko inasema
Maandiko inasema ambazo mliziendea
ambazo mlisiendea
zamani kwa kuifuata
zamani kwa kuifuata
kawaida ya ulimwengu huu
kawaida ya ulimwengu huu
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
roho yule atendaye kazi sasa
roho yule atendaye kazi sasa
katika wana wa kuasi.
katika wana wa kuasi. Kwa hivyo huyo ni roho wa uongo anayefanya kazi katika wana wa kuasi.
Ndio huyo unaambiwa eti mweka mahali pema peponi, na hakuna mahali kama hapo. Ikiwa unamuweka mtu mahali pema peponi, kwa hivyo na mbwa akifa na ng'ombe akifa, hata panya akifa, unafaa umweke mahali pema peponi. Sababu mimi nikifa na mbwa akifa, sisi sote tuko hali moja. Najua hiyo utaijua. Soma kitabu ya Mhubiri 3:19 usikie kama kuna tofauti. Kwa hivyo ikiwa kama vile unamwamrisha Mungu ili ya kwamba aweke mwenzako mahali pema peponi, ng'ombe wako akifa ama mbwa wako pia muamrishe hivyo, sababu wote ni kitu kimoja. Soma.
Kwa maana linalowatukia wanadamu
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
linawatukia wanyama. Jambo moja la watukia,
Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu
wala mwanadamu hana kitu cha kumupita mnyama,
ana kitu cha kumpita mnyama,
kwa maana yote ni ubatili.
kwa maana yote ni upatili.
Wote huendea mahali pamoja,
Wote huendea mahali pamoja,
wote hutoka katika mavumbi,
wote hutoka katika mafumbi na hata mafumbini hurudi tena.
na hata mavumbini hurudi tena.
Kwa hivyo ndugu wapendwa wa Nyansi, wenye wanapeana sadaka kuombea wafu, waachana hiyo. Wenye ambao mara mambo mingi, mambo ya makumbusho, waachana hiyo. Mambo ya kusema tumenena na roho ya babu yako alikufa kitambo, hayo ni mapepo. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe lala raha mstarehe, omba Yesu ili kwamba uendelee vizuri. Hayo mengine hakuna kitu kama hiyo. Mtu akifa ana sehemu katika mwanadamu na ana mapepo. Eti unaenda kufanya sijui nini, hii hapana. Na wacha Mungu awabariki.
Amen.
Tulisema ya kwamba ukiwa na swali na utatanishi umekaribishwa.
Amen.
Nataka nikupatie namba ya kuuliza swali. Kwa karibu nikupatie namba. Tandika ujumbe ama unapiga hiyo namba, swali lako tunalijibu kupitia kwa uongozo wa Roho Mtakatifu. Namba ni 0725 65 97 47. 0725 65 97 47. 0725 65 97 47. Hiyo namba itakuwa inafunguliwa 24/7 mpaka tarehe 11 itafungwa, sababu ni ya kuuliza maswali upande huu. Tuko pamoja? Na maswali yote, sio yote huwa tunajibu. Sikia, ukiuliza swali ukiona hujajibiwa, soma kitabu ya Tito 3 fungu la 9. Kwa sababu sio maswali yote ambayo ni maswali. Sikia, ukiuliza na sampuli hiyo, ukiona kwamba hamna jibu, hamna, usishangae. Na hata ikiwa una pesa, you just peep. Tutaongea hata lisaa mzima ili kwamba upate ujumbe huu. Taandika hata ujumbe mdogo, lakini kwamba iwe ni hivyo. Sikia hiyo, isiwe hilo swali ni hilo. Soma 3 fungu la 9.
3:9 Biblia inasema hivi: lakini maswali ya upuzi
Biblia inasema, lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo.
ujiepushe nayo,
Endelea kusoma.
na nasaba na magomvi
Na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria,
na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena,
kwa kuwa hayana faida tena, hayana maana.
hayana maana.
Kwa hivyo maswali yasiyo na maana ambayo ni ya upuzi usiulize. Uliza swali la kimsingi na uchenge hoja yako, tutajibu. Na wacha Mungu awabariki. Nikimwalika mhubiri Olina atumalizie kwa maombi katika kipindi hiki tunapomalizia kipindi hiki, ambapo akimaliza kwaya itaalikwa kwa ajili ya wimbo, tukimkaribisha mnenaji. Baada ya mnenaji, leo jioni tutakuwa na mafundisho, mahubiri ya picha. Kwa hivyo msiende, tutaenda kuwafundisha kupitia projector usiku wa leo, muone unabii ni nini na ni kitu gani kinaendelea katika sayari ya dunia. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi.
Asante sana, asante sana mhubiri kwa sababu la somo hilo. Je, wafu wako wapi? Najua Wahindi wanaamini kwamba mtu wao akifa anaenda anazaliwa katika nchi nyingine, anakuwa ng'ombe. Maana Wahindi hawamwabudu Mungu, wanaabudu ng'ombe. Ndio sababu unaona watu wao wakifa, kwa sababu wameenda katika dunia yote, hawashiki mtu kwa kaburi, wanachoma, wanatoa ile jivu ya yule mtu, Wanatumia watu wa kwao, maana wako katika dunia yote. Wakisii wanaamini kwamba mtu akifa akufi. Ndio naona kama yeye alikuwa amejenga nyumba mlango moja na hakujenga mahali pa kutokea, nyumba hiyo itapomolewa, itengenezwe mlango, ataingilizwa kwa nyumba, maana najua asiwalalie vibaya. Kila watu wako na namna ile ambaye mnaongea na hata nyinyi hapa mnaamini kwamba mtu anapokufa hakufi. Saa ingine tunaona watu wenu wanakufa kule Nairobi, alafu gari ikifika hapa Limuru ikiharibika, wanasema ati huyu mtu amekataa kwenda nyumbani. Wanashukisha kutoka kwa gari, wanaweka chini, wanatafuta mtu na kiboko, wanaanza kuchapa wakimwambia, utakubali tukupeleke nyumbani ama unatuletea shida hapa? Wacha nikuambie, mtu anapokufa hana sehemu tena katika maisha ya mwanadamu. Yeye amekufa, asikii chochote. Kitabu cha Ayubu kinasema hawezi kurudi nyumbani, hawezi kuona watoto wake, hawezi kutesa watu wake. Wale wanaotesa ni mapepo ambaye wale walianguka na shetani wanasumbua watu. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa sababu ya somo nzuri juu ya kifo. Tunajua walio hai wanajua watakufa, lakini waliokufa hawajui neno lolote. Tusaidie Baba wetu ili tuweze kujua kwamba kifo kiliingia, sio mapua ilileta kifo, sio kwamba ni roho ya kuongea pamoja nasi ilileta kifo. Kifo kililetwa na kuvunja amri zako, na wanadamu wote wanakufa, wawe wazungu, wawe wa Afrika, wawe Waarabu, wote wanakufa na tunarudi katika mchanga, vile Yesu alisema kwamba kwa mchanga utarudi, kwa sababu wewe ni mchanga. Tusaidie Baba wetu, tuame na vitu hivyo vya kutoa masadaka, ati watu waliokufa waombewe watoke katika mateso waingie katika raha mstarehe. Hakuna kitu kama hicho ndani ya maandiko. Tusaidie Baba wetu ili tuelewe neno lako, na kipindi cha Lala Salama kinapoingia sasa, Baba mjalie mtumishi wako atuletee neno sahihi ya kutupeleka kwako, ili tunapokufa tukufe katika mkono wako, na tukiwa hai tuwe hai kwa mkono wako. Tunaomba haya tukiamini pitia kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.